Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 2020. Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mwambao, awamu ya saa 3 siku. Jina langu ni Nixon Kusema. Wizara ya Afya imethibitisha visa 15 baada ya sampuli 545 kufanyiwa vipimo chini ya masaa 24 yaliyopita na kupelekea idadi ya maambukizi kufikia 296. Naboth Mwambui na mengi zaidi.
Huku wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na virusi vya korona kufikishwa hospitalini, idadi ya maambukizi inazidi kuongezeka. Wizara ya Afya imenakili visa 15 kwa muda wa saa 24 zilizopita. Idadi ya maambukizi sasa nchini imefika watu 296. Watu wengine watano wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupata nafuu. Kati ya visa hivyo 15 vya leo, visa 7 ni kutoka kaunti ya Mombasa, 6 kutoka kaunti ya Nairobi na viwili kutoka Mandera. Huku haya yakijiri leo mchana, ndege za kijeshi mbili zimeonekana zikizunguka anga ya Nairobi na mabango yanayosema watu wakae nyumbani na lingine likipongeza wahudumu wa afya kwa kazi nzuri wanaoifanya. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya Bi Mercy Mwangangi amepongeza hatua hiyo na kusema kila Jumatano saa 6 adhuhuri watasimamisha kazi kupongeza wahudumu wa afya. Wizara ikishikilia kuwa ilitabiri kuwa idadi ya maambukizi itafika watu 10,000 kufikia mwisho wa mwezi Aprili wakati wa kusherehekea bado juhudi za kuzuia maambukizi bado zitaendelea. Ni bayana kuwa hali halisi itajulikana wakati vipimo vya watu wengi vitachukuliwa kote nchini. Serikali bado inawarai wa Kenya kuwa wafuate kanuni na sheria kupunguza idadi ya maambukizi nchini. Naboth Mwambui nikiripotia 001 FM, kaunti ya Nairobi.
Mvua kubwa inatarajiwa kunyesha mkoa wa Pwani huku wakazi wakitahadharishwa kwani mvua hiyo huenda ikasababisha mafuriko. Salmin Said ametuandalia taarifa hiyo.
Idara inayotabiri hali ya anga imetoa tahadhari kuhusu mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha kaunti za Mombasa, Kwale, Kilifi, Lamu, Tana River na Taita Taveta kuanzia Jumanne ya tarehe 21 hadi Jumamosi ya tarehe 25 mwezi Aprili. Kwenye taarifa yao, huenda mvua hiyo ikasababisha mafuriko kwa kaunti zote za Pwani, kwani sehemu hizo zinaweza kushuhudia mvua kiasi cha milimita 30 kwa masaa 24. Ni kutokana na haya ambapo wakazi wanaoishi sehemu hizo wameomba kuchukua tahadhari. Huku haya yakijiri mkoani Pwani, Mombasa inaongoza na visa 29 vya korona. Wakazi pia wametahadharishwa. Salmin Said nikiripotia 001 FM, kaunti ya Mombasa.
Serikali ya kaunti ya Kilifi imeanza rasmi zoezi la kugawanya chakula kwa familia zisizojiweza ili kujikimu wakati huu mgumu wa janga la korona. Wakazi wa eneo bunge la Ganze na vitongoji vyake wamekuwa wa kwanza kupata msaada huo. Wilson Sifa na simulizi hiyo.
Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Ganze, wadi ya Bamba na vitongoji vyake, wameonyesha tabasamu lao hivi leo baada ya kupata chakula cha msaada kilichoanza kugawanywa rasmi na serikali hiyo. Wakizungumza na 001 FM, wakazi hao wanaotoka katika familia duni wametoa shukrani zao kwa serikali ya kaunti hiyo na kuahidi kwamba watafuata maagizo yanayowekwa na serikali ili kupunguza visa vya maambukizi ya virusi vya korona. Ugawi wa msaada huo ni wa kisasa na hautaathiri maagizo ya serikali wala hautakuwa na ubaguzi wa aina yoyote ile. Wakilishi wadi, chifu, naibu chifu na wazee wa mitaa na nyumba kumi wanafuatilia ugavi huo wa chakula ili kuhakikisha kwamba kinafikia walengwa. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Wilson Sifa.
Kasisi mmoja na waumini 12 wamekamatwa jijini Voi baada ya kupatikana wakishiriki ibada licha ya serikali kukataa watu kukongamana makanisani. Edmond Mwadime na habari zaidi.
Kasisi mmoja na waumini 12 maeneo ya Mbololo, kaunti ndogo ya Voi katika kaunti ya Taita Taveta walifumaniwa na maafisa wa polisi Jumapili mnamo tarehe 19 Aprili mwaka 2020 wakiwa katika ibada kwa kanisa moja la Kikatoliki la Mtakatifu Yosefu Mukasa lililoko mjini Voi. Maafisa wa polisi walifika mahali hapo na kumkamata Kasisi Ronaldo Wafula na waumini wake kwa kosa la kutotii sheria ya kukaa nyumbani. Akithibitisha madai hayo, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Voi, Bastian Shari, alisema washukiwa walifungiwa katika malango ya seli hadi hapo jana tarehe 20 Aprili walipofikishwa kotini. Shari alisema kwamba walipata habari hiyo kutoka kwa wananchi na kuamua kuchukua hatua mara moja na kufumania washukiwa hao. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Na michezoni ni kuwa wawekezaji wamepigia upato Manchester United kumsajili Harry Kane pamoja na Jadon Sancho. Swali ni je, watawasajili? Derrick Omondi na mengi zaidi.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Kiungo wa zamani wa timu ya Liverpool Graeme Souness amewaonya Manchester United kuwa wanaweza kudhalilishwa kama watakuwa wamefanya makubaliano na winga Jadon Sancho bila klabu yake ya Dortmund kuhusika. Aidha, Manchester United hawataweza kumnunua mchezaji hali kama mshambuliaji wa Spurs Harry Kane wakati wakifikiria tena mikakati yao ya uhamisho kwa sababu ya hali ya kifedha kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Na kwingineko, mshambuliaji wa PSG Kylian Mbappe ambaye anahusishwa na uhamisho wa pauni milioni 250 kwenda Real Madrid, huenda gharama yake ya uhamisho ikashuka mpaka pauni milioni 35 kwa sababu ya janga la korona. Na kiungo wa kati wa Atletico Madrid na raia wa Ghana Thomas Partey anatazama kwa karibu na kocha wa Arsenal Mikel Arteta, lakini klabu hiyo ya Hispania inaamini kuwa inaweza kuendelea kumshikilia mchezaji huyo wa miaka 26 kwa mkataba ujao. Na tukimalizia, mchezaji anayelengwa na Man City Koulibaly ambaye pia anahusishwa na taarifa za kunyemelewa na PSG amesema angependa zaidi kuhamia Uingereza, lakini kukaa kwake Italia ni swala la uamuzi wa mchezaji huyo beki wa Napoli. Ni hayo kwa sasa, msikilizaji wa 001 FM Keto Mwambao. Jina langu ni Derrick Omondi.
Nikihitimisha ni kuwa pundamilia mmoja ametoweka mbuga ya wanyama ya Tsavo na kujiunga na mifugo katika kijiji kimoja kabla ya kupata mimba na kuzaa mtoto mwenye asili ya kipekee. Edmond Mwadime na taarifa kamili.
Naam, na katika dondoo siku ya leo ni kwamba pundamilia mmoja atoroka mbuga ya wanyama ya Tsavo na kuelekea kijijini alipokutana na punda wa kiume ambapo alishiriki tendo na kupata nyumbu. Mtoto huyo yuko na mistari kama vile punda milia miguuni, huku sehemu nyingine za mwili zikifanana na punda. Kulingana na kundi la Sheldrick Wildlife Trust, pundamilia huyo mwenye umbo na sura ya kuvutia alihepa kutoka mbuga hiyo ya Tsavo mnamo Mei mwaka 2019 akajiunga na mifugo wa mama mmoja, ambapo inaaminika aliingia kwenye urafiki na punda ndume aliyefaulu kushiriki penzi naye. Baadaye alipatikana kwenye kijiji hicho na akapelekwa katika mbuga ya wanyama ya Chyulu Hills, na baada ya kujifungua wengi walienda kujionea yaliyojiri, kwani nyumbu huyo alikuwa na umbo la kuvutia mno. Ni jambo ambalo lilizua msisimuko mtandaoni, huku Wakenya wakitaka kujua saa punda huyo alifaulu vipi kumpa ujauzito pundamilia huyo, huku wengine wakifanya mzaha kuwa apewe jina la Debra kulingana na asili yake hiyo. Nikiripotia 001 FM, mimi ni Edmond Mwadime.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi za leo kutoka kwangu. Sina la ziada, usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi, ila kumbuka unaweza kufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook at 001 FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube at 001 FM. Jina langu naitwa Nixon Kusema.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.